Zaidi ya virusi vya korona inazidi kuwakodolea Wakenya huku msimu wa sherehe unapoanza. Ziara za wanahabari wetu kwenye vituo vya magari ya usafiri wa umma hapa Nairobi ikionyesha hali ya kutojali ya Wakenya na hata msongamano mkubwa wa abiria. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Ni mamia ya wasafiri waliofika katika barabara ya Mfangano Lane mapema leo. Lakini licha ya kuwasili kwao mapema hapa, wamesalia kusubiri usafiri kwa zaidi ya saa 6, baadhi wakilazimika kugeuza mabegi yao kuwa viti wakisubiri, wengine wakipitisha muda kwenye simu zao.
Nimekuja hapa kutokea 5 in the morning, lakini kupata gari imekuwa ngumu. Naelekea Kimilili, Bungoma, tunachajiwa 2000.
Laini ni mrefu, bei iko juu, bado tunangojea. Unapoangalia umati wa watu hapa, watu bado ni wengi, wengine hatujapata magari.
Wengi walizidi kuwasili wasijue kama watapata namna ya usafiri. Maafisa wa trafiki wakizuru maeneo hayo na kuwarai wasafiri kuzingatia masharti ya kujilinda na korona. Upande mwingine, magari ya umma yanayohudumu katikati mwa jiji yalipata nafasi murwa ya kuwasafirisha wateja baada ya kukosekana kwa magari ya usafiri kuelekea Bungoma, Eldoret na Kitale.
Kenye inasababisha issue inakuwa na jam, magari haziwezi toka Eldoret zikuje Nairobi empty kwa sababu ya kuja kubeba abiria.
Kuna wale pia wanaojitia katika hatari kama wanaume hawa wanne wanaotumia bodaboda moja kwa usafiri. Ni matukio kama haya ambayo katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho anaonya yataleta balaa zaidi.
The most vulnerable are elderly people. Where are these people? These people are living in the villages. True? Now, all of us go there, hug them, do all sorts of things, and then return to the urban centers in January. My friend, the spikes that we could see in January are not imaginable.
Na huku msimu na pishepishe za sikukuu za Krismasi na mwaka mpya zikiwa zimeanza kunoga, ni jukumu kwa Wakenya kujilinda na makali ya tandavuu ya korona, kuzuia msukosuko zaidi wa janga hili. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.